Ebana, mwaka huu Harmonize ameuanza kivingine zaidi kwa kushangaza watu kwenye jambo la kiungwana ambalo amelifanya. Unajua bana, hakuna kitu kizuri kama kushare furaha yako ndani ya jamii yako inayokuzunguka ama kugawana na wenzako kile kitu ambacho unahisi Mwenyezi Mungu amekutunuku na wengine ambao hawana, basi unakuwa unawasaidia. Kuna yule aliyeimba kwamba ninachokipata nagawana na wenzangu maskini zaidi yangu. Kwa hiyo ni kwamba kila mmoja amejaliwa kwa riziki yake, kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki, lakini pia huwa tunashauriwa ama tunaambiwa kwamba tuwasaidie wenzetu. Sasa Harmonize bana, kuna kitendo ambacho amekifanya, kila mmoja amebaki mdomo wazi kwa kufikiria kwamba hivi linawezekanaje jambo hili. Unajua mara ya kwanza Harmonize alipozungumza watu wakawa wanasema ah bana, we huwa unazungumzaga tu alafu hata utekelezi. Ngoja tuone kwenye hili litakavyokuwa. Bana, tunafahamu kwamba Harmonize siku za hivi karibuni alikuwa zake nchini Ghana akila bata na marafiki zake wengi kutoka nchini Nigeria, ni kama walipanga kukutana pale. Lakini ni sawa tulikuwa tunamwona anakula bata, lakini kwa upande mwingine tulikuwa tunaona picha akiwa studio. Kwa hiyo huenda kuna jambo ambalo lilimpeleka kule na huenda kuna kazi ambazo atazitoa hivi karibuni ambazo amezifanya huko Ghana. Sasa amerudi siku ya jana, amerudi. Lakini kabla ya kurudi alitangaza kwamba mwaka huu ataanza kivingine vingine, kwamba kuna ngoma yake ambayo anahitaji kuiachia mwaka huu ikiwa ni special ama project yake ya kwanza kabisa ndani ya mwaka. Kama unavyofahamu, wasanii walijitahidi sana kuhakikisha wanaufunga mwaka kwa kutuachia ladha nyingine nzuri zaidi. Unaona, na ndio tukaona wasanii wengi kama Harmonize pia akatuachia ngoma yake ya Wapo ambayo imetrendi na ina siku 4 sasa hivi tayari imeshafikisha viewers milioni 1.2 YouTube. Kwa unaona kabisa ni ngoma ambayo imeenda kwa kasi sana. Sasa alitangaza akasema kwamba anahitaji kufanya ngoma, yani anahitaji kufanya project mwanzoni kabisa, yani unaona, yani anahitaji kufanya project mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa, ikiwa ni kazi yake ya kwanza. Hivyo katika hiyo ngoma yake ambayo amesharekodi, basi anahitaji msanii wa kike kutoka nyumbani hapa hapa Tanzania, na akawaambia mashabiki zake kama unamjua basi mtagi hapo, alafu wao wataenda moja kwa moja. Mtu ambaye atakayetajwa mara nyingi ndo huyo huyo ambaye ataachia naye ngoma studio. Watu waka comment pale, wengine Maua Sama, wengine Zuchu, wengine nini, watu wakifikiria kwamba Harmonize angeweza kuwachukua wale ambao tayari ni mastaa. Kumbe Harmonize alikuwa na lengo lake la kutaka kuwatafuta wengine ambao ni machipukizi, basi aweze kuwapa fursa hizi, kwa sababu ameshafanya na ana vile vile ana connection na anawafahamu wasanii wengi wakubwa ambao angeweza kufanya nao kazi. Sasa maamuzi ambayo amechukua Harmonize kusema kweli ni jambo ambalo lina touch. Yani kawaacha wasanii wote, ameenda kwa mdada ambaye maskini ya Mungu ni mlemavu, ambaye ana kipaji na talent kubwa sana ya kuimba, lakini alikuwa anakataliwa sana na alikuwa anatamani one day aje kutoka, lakini kutokana na tatizo lake la mguu ambalo amezunguka na mahospitalini kila mara usiku kucha mchana kutafuta suluhu ya mguu wake kuweza kupona, labda ataweza kuonekana na kipaji chake, lakini imeshindikana. Lakini Harmonize mbali na kwamba yeye ni mlemavu, akaamua kumchukua na hatimaye ametangaza rasmi kwamba yeye ndiye mwanamke ambaye atamshirikisha kwenye ngoma yake ambayo anatarajia kutoa mapema Januari hii. Bana, kama ulikuwa uliingia live jana yake Harmonize, ama uliingia Insta story ya Harmonize jana, alikuwa live usiku wa jana baada ya kutua pale airport kutoka Ghana. Usiku alienda kuonana na nanilia na huyu Anjela, wakafanya meeting pale pamoja na wasanii wengine kama wakina Ibra, wakina Countries na ni vitu vingine kama hivyo, wakafanya kikao pale, lakini huyu Anjela aliongozana na baba yake. Ngoja nikusomee posti ya kwanza kabisa Harmonize alipotangaza kwamba anatafuta msanii wa kike kufanya naye ngoma. Unaona, aliposti wimbo wake wa Wapo ambao ni siku mbili zilizopita ulikuwa na 754,000 ndani ya siku moja, ulikuwa namba 1 on trending. Sasa katika kuwashukuru mashabiki zake aliandika kwamba you see God started planning on me 2021. I just recorded my first song of 2021, Forget About Wapo, it is national anthem red. I'm talking about next one yo, I need a female artist on my song. Tag your favorite female musician from Tanzania, Konde Boy featuring. Akamalizia akaandika sasa kwa Kiswahili kwamba oya, nisharekodi ngoma yangu ya kwanza ya mwaka 2021. Ninahitaji msanii wa kike kutoka nyumbani Tanzania. Hebu mtagi msanii wa kike unayemkubali na unajua kabisa patachimbika. Let's go. Atakayetajwa mara nyingi ndio naingia naye studio. Let's go. Kwa hiyo watu wakaona hii basi ngoja tuwatagi watu nini, wakatagi, nikaona majina Zuchu amejirudia sana, wakati anajua kabisa hawezi akafanya Na Zuchu, Maua Sama, wakina Mimi Mars wametajwa, wakina Nandy. Lakini sasa sijaelewa kama huyu Anjela alimpatia wapi, kwamba kuna watu huenda walimtagi ama ni vipi, na nikaona ameguswa sana na huyu mdada ambaye anaenda kwa jina la Anjela. Anjela ni mwanadada ambaye hata ukifuatilia Instagram page yake Anjela TZ utaona ni mwanadada ambaye alikuwa anajituma sana na alikuwa anaonyesha dhahiri kwamba ana kipaji cha uimbaji. Alikuwa tu anaalikwa sehemu mbalimbali kufanya live performance, alikuwa anafanya covers. Kwa hiyo unaona kabisa ni mtu ambaye ana passion ya kuimba, anapenda, lakini pia kutokana na mazingira yake huenda hali duni ya maisha kuweza kupata management, lakini pia mguu wake anasema ndio umekuwa chanzo kikubwa sana cha yeye kutokupata mafanikio kwa haraka ama kutothaminiwa. Sauti anayo sawa, lakini muonekano ulikuwa haumruhusu kufanya kazi. Unaona? Sasa baada ya Harmonize kutambua kwamba kuna mtu anayefahamika kwa jina la Anjela na ana kipaji cha kuimba, basi ndo kila mara alivyokuwa huko Ghana alikuwa anatamani arudi mapema ili aweze akaonane na Anjela. Na hata ukiendelea pita kwenye posti zake utaona alikuwa anamtaja, alikuwa anaposti kazi zake, anasema jamani Anjela sijai kumuona, alikuwa anamsifia kwamba sijai kumuona mtu mwenye talent kama huyu, anahitaji kumeet naye kwa namna moja ama nyingine. Na nikaona aliposti conversation ama mananilia chatting zao yeye na Anjela, alivyokuwa amemcheki Anjela DM akamwambia hello Queen Anjela. Anjela hakutarajia kabisa. Unajua kufanya kazi na Harmonize sio kitu kidogo, alafu ukizingatia yeye yani hafahamiki kabisa, yani ni wachache sana ambao walikuwa wanamfahamu. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto zake. Kwa hiyo Anjela alikuwa anasema hii ni ndoto, yani ni kwamba alicomment akasema hii ni ndoto. Harmonize akamwambia I love your voice please, I need you on my next, tafadhali naomba Mungu, naomba ukupendeze. Akamuuliza Anjela, kaka unamaanisha mimi? Yani niambie na wewe, hivi ni kweli unaongea na wewe? Akamwambia yes queen, ikikupendeza. Lakini ametumia lugha nzuri sana Harmonize kwamba ikikupendeza, mimi sikulazimishi, ila kama unahisi unaweza kufanya kitu na mimi basi karibu. Harmonize amemwambia na huyu sana na sauti yake. Hapa ndipo Anjela alivyo comment kwa kirefu zaidi akimueleza, akamwambia kikweli nashindwa cha kuongea, kama ikitokea nikapata nafasi nitaendelea kukutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni, sababu nimekuwa ni mtu wa kukataliwa, kunyanyasika kwa sababu ya tatizo langu la mguu. Hata wazazi wangu wamenikataza kuimba mziki sababu wanasema watu wote wanaimba mziki wana mionekano mizuri, ila kutokana na tatizo langu la mguu tumehangaika mahospitalini na kila sehemu wamenikataza kuimba mziki, wanataka nikajifundishe kushona cherehani. Nikipata hiyo nafasi ya kuimba na wewe, kiukweli nitaendelea kutukuza na kuheshimu uwepo wa Mungu wa mbinguni. Asante sana kaka yangu, asante sana kaka yangu, nashukuru sana. Harmonize akaposti yale zile chatting, then akaandika don't worry Queen Anjela, and asante kwa kunikubali. Kazi yake Mungu haina makosa, kwa makusudi kukupa ulemavu, lakini kwa upendeleo akakupa kipaji kikubwa sana. Nipo safarini, I will be in Dar es Salaam kesho. Pull up to the Konde Gang HQ, yani tuseme headquarter. Let's do this. Oh yeah, my people, my favorite song 2021 featuring Anjela, recording her part tomorrow night. I can't wait to see her. Trust me, I love her. Kwa hiyo hapa alikuwa anamaanisha kwamba ni siku ile sasa alikuwa safarini na akazungumza kwamba kwa habari ya kwamba nitakapokuja, ina maana usiku wa jana alivyotua tu airport, mtu wa kwanza kumeet naye ni Anjela. Kwa alikaa kikao, unaona, na Anjela akasema hapana, nahitaji kufanya, na alimpa muda akamwambia, je, unaweza ukafanya au kwa kuwa hujazoea kamera ni kupumzisha alafu ujiandae kwa siku nyingine kwa ajili ya kufanya, lakini akasema yuko tayari kufanya. Kwa hiyo huenda tayari wameshafanya hii kazi usiku ule ule wa jana. Sasa unajua vile watu wakaanza kucomment wakasema, da, Harmonize hatukutegemea kama ungekuwa ni mtu wa hivyo, tungetegemea labda ungemchukua yule star mkubwa sana. Na Harmonize hii ni first project yake, na kama unavyojua kazi ya kwanza kabisa unatakiwa ufanye kwa ufasaha, kwa utulivu, na hata mtu ambaye unafanya naye anatakiwa ni mtu ambaye awe wa kueleweka, kwamba kitu yani unachoanzia mwaka kisiwe cha kuvuruga, sababu utakapoanza mwaka vibaya tu hakika utapoteza mashabiki wengi na mwaka wako hautoisha vizuri wala hautoendelea vizuri. Kwa hiyo kazi ya kwanza kabisa kuitoa mwanzoni mwa mwaka kabisa inatakiwa ni kazi ambayo iwe nzuri, unaona, yani hata ili iweze kuwa na mapokezi mazuri. Kwa hiyo Harmonize amesema kwamba anatumaini ikifanya kazi na Anjela, kwamba ni mwanamke ambaye ana sauti Ni mwanamke ambaye hata yeye pia amejiridhisha kwamba anaweza akafanya naye kazi, na hata kama ameamua kumpa hiyo kazi moja, naamini kwamba management yake inaweza ikakaa na kuangalia uwezo wake, huenda inaweza ikamsaini akawa chini ya Konde Gang Label Music, unaona. Kwa hiyo hizo zote ni harakati, lakini unajua mtu hata kama asiposainiwa, kitendo cha kufanya ngoma na Harmonize tayari kitamtengenezea jina, tayari kitamtengenezea umaarufu. Kwa hiyo tutegemee kumuona Zuchu mwingine jamani, tutegemee kumuona Anjela akiwa kwenye ushindani mkubwa na Zuchu, kwa sababu tunafahamu kabisa kwamba Zuchu ni hana muda mrefu sana kwenye game, lakini tunamuona jinsi alivyo. Na kama Anjela pia naamini akisajiliwa hapa Konde Gang alafu akawa na juhudi zaidi, basi atafika pakubwa na atakuwa msanii mkubwa sana wa kike. Lakini kitendo ambacho amekifanya Harmonize, kuna huyo mmoja aka comment akasema eti kama ikikupendeza kakaangu, wewe ni mtu wa tofauti sana, naomba Mungu anipe hata nusu ya imani na moyo uliokuwa nao kakaangu. Unaona. Huyu hapa anasema jeshi, nimeshasema wewe Joe King wa music dunia nzima, nani anabisha? Yani wewe umesharogwa. Unaona. Lakini wengine walikuwa wanamwambia unatafuta kiki, mbona yule Hamisi kutoka BSS ulisema utafanya naye mziki, lakini mpaka sasa hivi hatumuoni. Lakini kwa Anjela kusema kweli amedhamiria kabisa, kwa sababu Anjela unavyomuona ni mtu ambaye anahitaji msaada sana, mguu wake hadi leo uko hivyo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo tusubiri kuona Harmonize akifanya ngoma na msanii huyu ambaye hajulikani. Yani I can say ni mdada tu ambaye alikuwa ndo anapenda sana kuimba, lakini ndio hivyo hakupata bahati. Lakini maskini ya Mungu yuko na ulemavu ambaye alikuwa anamzuia kufanya vitu vingi sana. Hivyo chozi lake ama kilio chake Mwenyezi Mungu kakisikia na amempa fursa hiyo, ama amemuonyesha mtu sahihi kabisa ambaye atamuinua, ambaye ni Harmonize. Harmonize amezungumza vingi sana kupitia Insta live yake na kusema kwamba anaamini Anjela anaweza kafanya naye kitu na kikawa kikubwa zaidi, kikamsaidia zaidi. Sijui mtazamo wako ni upi? Huenda hivi ninavyoongea tayari Harmonize ameshafanya hiyo recording pamoja na Anjela, bado tu kutoka. Kwa tusikilize Anjela Umo atafanya kitu gani, na je mapokezi yatakuwa ni namna gani? Kwako wewe unaonaje hilo, unalitazamaje? Mtazamo wako na Harmonize amefanya kitu sahihi ama amefanya maamuzi sahihi au ameboa baada ya kumchagua Anjela na kuacha mastaa wengine wakubwa wengi sana ambao wanafahamu na sio wafahamu hapa TZ na kwenda kumchagua Anjela na vitu vingine kama hivyo. Drop comment yako na mimi nitapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.